Hujambo mtazamaji na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha nikipita pita, au sio? Naam, karibu tuenende kwa pamoja, na iwapo basi ndio wajiunga nasi kwa mara ya kwanza ama umekuwepo kwa muda na hujawahi subscribe, nikujuze kwamba hii leo tafadhali usiondoke kabla uweze kusubscribe pale, tuwe katika familia moja kubwa ya Victor Mandala YouTube channel. Itakuwa vema ili tuweze kusambaza habari njema ya Yesu Kristo na zaidi pia habari njema ya kutia mtu moyo, Na vile vile pia vimbwanga na visanga vinavyofanyika katika nchi yetu na nje ya nchi. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Hakikisha kwamba chini hapa ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom, na wacha tupate kujua nilifika maeneo yepi. Naam. Niruhusu nianzie katika eneo la Keringet kule Nakuru. Keringet Nakuru, polo mmoja wa hapa alilalamika kuwa hana raha tena kwa nyumba yake tangu mkewe atangaze kuwa ni nabii mwenye uwezo wa kufanya miujiza. Najiuliza pale, alitangaza ama kweli ni nabii wa kufanya miujiza? Maana kama ni nabii, unajua kweli ni nabii, maana we ni mume wake. Kama si nabii anajisema tu, pia we unajua. Kwa hivyo, je, tuambie ukweli kwamba anajitangaza tu ama kweli? Haya. Na inadaiwa kuwa tangu waoane wawili hao wamekuwa washirika wa kawaida kanisani, katika kanisa moja, lakini mwaka uliopita mkewe alitangaza kuwa amejaliwa uwezo wa kuwa nabii. Mwanzoni si kushughulika na kauli yake, nikidhani kuwa yangekuwa mambo ya muda mfupi. Nilishangaa watu wengi sana walipomwamini na kuanza kumtembelea wakitarajia usaidizi kwa shida mbalimbali. Paulo akaongezea pale. Naam. Kwa hivyo najiuliza, kwa kweli ni nabii na anasaidia kama watu wamwamini basi na inakusumbuaje? Shida ni jamaa anasema kwamba Alia mke wake katawala boma baada ya kujitwika unabii. Yaani saa hizi yeye hana usemi. Akisema hivi anasema Bwana wa majeshi kwamba ni kweli si kweli? Maana kwa Biblia yaongea kuhusu mume kwa kichwa. Kwa hivyo sielewi hapo. Je, ni kumchora tu ama? Haya, tafakari zaidi. Yafanyika wapi? Keringet Nakuru. Ungekuwa wewe huyu mwanamume ungefanya nini? Should you be happy kwamba mke wako ambaye angalau anafanya Mungu anamtumia, ama ukuwe worried vile ambavyo ako worried? Sijui. Wasemaje? Na msemezana nami hapa chini kwa comment section. Na nikitoka kule basi nikafika eneo la Sofia Yatta. Sofia Yatta, jamaa mmoja wa hapa alizomewa na marafiki zake kwa kutompatia nyanya yake lifti katika gari lake. Kilichowakera ni kwamba marafiki yao ni kwamba aliyowabeba katika gari lake, alitoa madai kwamba nyanya yake hakuwa anamtakia mazuri. Alikuwa mimi ati anasema mimi nilipokuwa na grow nyanya yangu hakuwa anatakia mazuri, so mbona nimbebe? Sasa unalipiza mabaya kwa mabaya. Okay, kama ni kweli. Naam. Amekuwa mtu wa nuksi kwa familia yangu, biashara yangu iliharibika kwa sababu ya uchochezi wake, jamaa alisema. So ni maneno tu, ni mtu akisirani ama pia kwani ni mchawi? Najua ni wapi? Sofia Yatta, kwani ni mchawi? Haya. Ama tu ni kumuonea, ama tu ni ile tu kasira. Nuksi kivipi? Haya. Nimeachana nayo, nime left, sijui kwa nini. Lakini mbona umwache nyanyako atembee na una gari? Hata kama unataka kumbeba basi umpatie pesa ya kununua, mlipie taxi. Haya. Ni nyanya yako, semi kitu. Naam, vile vile pia nikavuka mpaka eneo la Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa, kuna kalameni mmoja mtaani hapa alipata aibu alipofumaniwa akiiba chupi za kina dada, chupi za yani jamaa anaiba. Hii afanye kwani hizo anaenda kuvaa ama kuuza ama ni male kwa male, bei ya jioni, lakini umeiba za watu wakiwa wameanika. Naam, yasemekana kwamba jamaa huyo akina dada walikuwa ndani ya nyumba zao baada ya kufua nguo zao na kuzianika, na jamaa alipofika na kuanza na kuanua chupi na kuziweka kwenye begi. Swali najiuliza, yani kina dada hawa wanaenda wazianika tu nje peupe ama ndio nini? Lakini pia naye na ni hizo anachagua tu. Kwani mbona asichukue nguo zingine, ni hizo tu chupi? Na ako na baga anaweka. He, ni mtu wa mazinga umbwe ama sielewi. Na mbona nao wanike tu hapo nje ndio achukue? Haya, alipatikana Nusura wamshughulikie vilivyo, lakini basi wachana na hapo. Nikitoka kule basi nikiwa bado pwani, nikaenda eneo la Tudor Mombasa. Tudor Mombasa, kuna kapera mmoja wa mtaa huu alichemkiwa na wapangaji wenzake kwa kuapa kuwa hatalipa pesa za huduma za kuzoa taka. Majirani hao walitishia kumwaga takataka mbele ya mlango wake, kwa sababu mbona unakataa basi kulipa tu? Yani ni umaskini ama ni kichwa ngumu? Unakataa kulipa pesa za kuzoa takataka. Wale watu wanachapa kazi yao, mbona nawe? Haya, kwambia, walimwambia ukikosa kulipa tutabeba yetu yote tumwage kwa mlango yako, ndio ujue ujui. Haya, naam. Nikitoka pale basi nikamalizia eneo la Kameson kule Sotik. Kameson kule Sotik, jamaa mmoja wa hapa ameamua kuomba usaidizi kupata bibi mzuri, mke wa pili alipomtema hivi majuzi. Mke wa kwanza alipoondoka na kuwapa kutorudi tena, jamaa alitakiwa na jamaa akubali atafutiwe mrembo, lakini akadhani akadinda na badala yake akajitafutia kipusa akaoa. Hata hivyo ndoa ya pili ilisambaratika na kumfanya Polo alilia jamaa. Walisema acha tukusaidie, lakini swali najiuliza, umeoa mke wa kwanza mmeachana, wa pili mmeachana, nani anakuambia kwamba ukitafutia ndio mtakaa naye? Kitu kizuri ni hivi, oa mke yule wa kwanza mmoja, take your time, then oa yule wa kwanza mmoja. Ukishaoa huyo mmoja, si kwamba mambo itakuwa tambarare tu, lakini hata ukifika mahali umepatana na challenges, make your marriage work. Hakikisha kwamba you make your marriage work. How? You, number one, you pray, you ask God, ndio mwanzilishi wa ndoa, muombe akusaidie. Number two, solve issues. Wachane kunyamazia, akifanya makosa mwambie, lakini kwa upendo. Nawe pia ukiambiwa kwa upendo, rekebisha. It's a give and take, you know, give and take. Mnafikia hapo katikati, sio kuweka misimamo. Alafu Mungu atawasaidia na ndoa itadumu. Ukichukua wa pili, wa tatu, wa nne, wa 10, ni yupi atakaa? At the beautiful ones are not yet born. Na yule ulichukua ni ugly. Nani alikwambia yule mwenye utachukua wa sita ndio the beautiful one? Hey, ngoja basi waendelee kuzaliwa ukizeeka. Ngoja, Victor naongea mbaya, nimeacha. Make your marriage work. Allow God kukuongoza kwa yote na mambo itakuwa sawa. Ni katika Pitapita za Kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda sana. Kwenye Pitapita nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you, see you next time. Make sure number one, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo kuna neno subscribe hapa chini, click pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click kwa notification bell, kuna alama ya kengele iko pale, utakuwa notified every other time tunapoweka ujumbe kwenye mtandao huu. Na zaidi pia hapa juu kuna link, highlight your link, copy and paste kwa status yako na kadhalika, kwenye Facebook na kadhalika. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, nijuze tunatizama ukiwa wapi na maoni yako kwa kijumla, ama kwa moja wapo story ambazo tumeguzia pale katika Pitapita za Kwangu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu, nasema bye bye.